Ndio utaanza kubarikiwa bila sababu. Sitaki niwaingilie sana. Ati wakati unajua niliwatolea ushuhuda nikawaambia tulikuwa tunatafuta plot. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata hivi karibuni kuna ile nilishika mali nikasema hii ikiisha ndio nitaingia. So ukija ukinipata pale ujue kuna ile nimeshika. Wakati nitaingia hapo ndio utakuja hapo. Hey, Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana sasa kuchagua mawe mzee nilikataa.
Amen. Yes.
Yaani wewe mwenyewe either you limit yourself ama unajifungua.
Yes.
Ukijifungua unafunguliwa.
Amen.
Ukiwa mateka, ukijiweka mateka unakuwa mateka.
Yes.
Bwana asifiwe. Kuna neno ameongea point nikasema hiyo ndio ukweli.
Amen.
Kuna wakati tu mtu mwenyewe kujilimit na kukaa pale. So anakaa na huzuni ati kuna mtu atamuona na hakuna mtu anamuona, maana ni yeye amejiweka hapo.
Amen.
Si mtu wa hapo.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mahali tumejifix tu sisi wenyewe na tunangoja mtu atuhurumie, na kumbe Mungu alituhurumia kitambo. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengine Mungu alihurumia kitambo na baadaye anajihurumia. So Mungu anaona kwa sababu hii ni huzuni huyu amejiletea, wacha aendelee kuhuzunika. Wakati atafunguka atajua mawazo ninayomwazia.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa naona watu wameanza kuchangamka. Najua karibu niseme sasa salvation imeingia kwa nyumba ya Mungu. Lakini nikanyamaza hivi. Haleluya. Mtu hatatuuzia uoga tena. Haleluya. Bwana anasema iwe ni maisha, iwezi niuzia uoga tena. Ni kwa sababu watu wenye wako kwa Mungu uchumi ni tofauti na Kenya.
Amen.
Mimi sijui wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua nikwambia mwingine kitambo hii asubuhi. Unajua mimi kitu iko kwa mfuko. Imagine mtu anakuja na anakupatia 1000 bila sababu. Unajua hapa iko watu, wacha nyinyi. Wacha wewe. Hiyo si sadaka, anasema kunywanga nayo chai kwanza pastor. Sasa uchumi yangu naona iko yangu ni tofauti na yako my friend. Nikitoka tu hapa jioni niamue ni kilo inakuwa kilo, wacha nusu.
Wako.
Hey! Anyway, hiyo neno si ndogo, ni kubwa. Shetani huzia watu uoga ndio awanyanyase. Akishakuuzia uoga, ndugu yangu, wacha nikwambie unakaanga chonjo hilo jayo. Lakini naye anajua ya kwamba Mungu akikufungua macho uone kule Mungu anataka uende, utaenda bila kizuizi, bila kupingwa. Tuko karibu kumaliza neno, unajua hivyo. Maana leo si siku ya kuhubiria watu sana. Ni vile tunaona vitu vinatupiga chenga hapa, lakini wacha nikuahidi. Kufikia mwezi wa 10, worship itabadilika kwa hii kanisa, utaamini. Bwana apewe sifa. Kufikia mwezi wa maana tunaona tumefinyiliwa, iwe ni mic imetufinyilia, iwe ni vyombo imetufinyilia, lakini kama Oktoba tutakuwa tunaenda mbingu nyingine. Sasa si hii hapa tumekaa, lakini imetosha. Hii maneno ya kufinyiliwa sauti imetosha. Hii maneno ya kufinyiliwa hadi kinanda wanachakua kitatu ndio inapiga. Unaona hata mimi nashinda. Imagine hii imebaki na kitatu. Tunasikia vile Unless kama mchezaji ametucheza. Lakini ai. Kama unashindwa. Lakini Oktoba wacha ikuje. Bwana pesa wacha Oktoba ikuje. Hiyo nakwambia maabudu hata nakwambia utafikanga siku nyingine pale utashikwa, kwani hii street ni town ama ni Githurai? Nimeingia town ama ni Githurai? Ni Githurai. Maana ni sisi ndio tutabadilisha town, ndio tupata Githurai, tutaendea town. Haleluya.
Amen.
Wacha tusome neno la Mungu na tumalize ibada hii. Kama bado mmefurahi hivyo. Mi napenda mkifurahi nasikianga amani ile hujaiona. Ukifurahi nasikia amani, maana najua kwamba hapana, hawa watu ni watoto wa Mungu na Mungu anawazia mema. Na hata amejua, aangalie situation yake, anajua Mungu anamwazia mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ule mtu mwenye alikuwa anapatiana mic ya watu kupiga absent. Unajua kupatia mama kanisa na alipiga absent. Sasa nimeshindwa kwa nini? Mama kanisa alipiga absent sana na mimi na hakutuambia alikuwa wapi. Unajua ni mama kanisa akipiga absent inamaanisha tushinde njaa. Maana yeye ndio mwamuzi ya hapa kama mama yetu.
Mama yetu tusalimie.
Na yenyewe oh, yako. Amen. So hata tusome neno la Bwana kidogo katika ebu enda katika kitabu cha Malaki. Usiseme ati nasoma hiyo leo. Najua nyinyi mnakuwa wachokozi kupita kiasi. Amen. Malaki 1. Ningependa tusome hapa haraka maana tunataka hii ibada sitaki tuivute sana. Ningependa Bwana kubariki unapoenda nyumbani uende mtu wa amani, kama tujakaa hapa masaa na masaa. Wewe ndio labda wewe uibie Mungu masaa, lakini sisi masaa yetu tutajaribu kuweka. Na naongea nani saa ngapi? Wacha niangalie nani saa. Saa 7 bado dakika 7. Verse chapter 1 ya Malaki. Mstari wa 6 unasemaje?
Nasema ya kwamba
Unasema
mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake.
Ndio.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi auliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi wasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Makuhani. 7.
7 inaendelea ikisema, mnatoa dhabihu yangu, nanyi mwasema,
Mnatoa chakula.
Sorry, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Amen. Amen. Sasa nitakuwa brief sana. Kitu ya kwanza, hii inazungumzia nani? Umeona hapo nani? Umeona hapo mwana, si ndio? Alafu umeona hapo nani?
Makuhani.
Nataka uende na hii vile inavyoenda, maana hakuna mtu tunaacha nje. Umeona mwana, ukaona nani?
Mtumishi.
6 inasema, mimi nataka uende na hii 6. Yaani najua hiyo yote unasema iko, lakini ningependa tuende vile maandishi inavyoenda. Inaanza na mwana, si ndio? Alafu inasema baba.
Baba.
Ati mwana umheshimu baba.
Mtumishi humcha bwana wake.
Mtumishi humcha bwana wake.
Mtumishi naye ufanye nini? Umucha bwana wake. Aha, alafu swali ni kwamba
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi?
Amen. So hapo tunaona Bible imezungumzia watu watatu. Imezungumzia mwana, imezungumzia kuhani na imezungumzia Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Mungu akasema ya kwamba unajua kuna kitu moja, lakini kuna mahali tuzungumze ukweli. Si kuna mahali huwa mnanilemea. Unajua mimi kuna majina mengine sipendangi isipokuwa sana najikaza tu. Lakini mimi nikienda mahali na nisikie kusema kwamba Bwana asifiwe. Yaani tuseme kwamba tumeenda ugeni, si ndio? Kwa tumeenda ugeni na nyinyi, alafu mtu anasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena, majina yangu mimi naitwa fulani na mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, na natoka huko CLC Githurai na nahudumu chini ya huyu. Nasikianga kujificha chini ya kiti. Ni kwa sababu hii kuhudumu chini yangu sitakangi. Hii mimi inaniingiza baridi kama pastor wengine nasikianga ni utamu sana, maana watu wengine wanahudumu chini yao. Mimi huanga nasikia baridi. Yaani huanga nasema kwamba jitambulishe tu, useme ya kwamba wewe ni mshirika Githurai, utakuwa umenisaidia. Lakini chini yangu sasa inaniongezanga baridi sana. So sasa mwana umheshimu baba. Baba naye anasema ya kwamba na nani?
Mtumishi humcha
Mtumishi naye ufanya nini?
Kumcha bwana wake.
Mwana umheshimu baba na mtumishi naye
Bwana.
bwana wake.
umucha bwana wake.
Mwana uheshimu, mtumishi umcha. Uchaji wa Mungu Kiingereza huwa inaita namna gani? Fear, si ndio? Fear ambaye si uoga, lakini nasema kwamba ni ile uchaji, yani ile kwa kuabudu. So Bible inazungumzia hapa, inazungumzia wewe, inazungumzia mimi na inazungumzia Mungu. Mungu anakulalamikia, Mungu ananilalamikia. Anakulalamikia kwa njia gani? Analalamika maana wakati ulipofanya makosa, tena kuhani naye alikuunga mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio hiyo sentence inamaanisha hivyo. Inasema ya kwamba mwana a son honors his father and a servant his master. If I am, maana God is my master. Kwa sababu ni yeye ndiye ameniweka kwa hii madhabahu nihubiri. Nyie hamjanichagua niwe pastor. Ni Mungu ndiye ameniweka, kwa hivyo he is my master. Sasa wakati niko master, mimi natakana niwe najua vizuri kile Mungu anataka kwenu, ili ya kwamba nisiwakalishe tu, lakini siwaambie kile Mungu anasema exactly ya kwamba master, my master anasema hivi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wanasema ya kwamba kama ni hivyo kicho changu, maana anasema ya kwamba ametamka haya akisema his master, if I am a father, where is my honor due to me? If I am a master, where is the respect due to me? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna shida moja nimekuja kugundua kwetu kama wanadamu. Wanadamu tunapenda kuheshimiana kuliko kuheshimu Mungu. Ndio sababu hawa watu wote wameajiriwa. Wanaheshimu kila neno mdosi wake amesema. Hata kuna ikiwezekana kuandika kwa kitabu, hataki kukosea siku nyingine kwa tajiri wake. Anataka aende na vile alivyoelekezwa, ili siku yeyote isije ikasemekana ya kwamba nilikwambia hivi, kwa nini hukutenda? Bwana apewe sifa.
Amen.
Mfano tu ni time. Kwenu hapa nani huchelewa job? Tunachukua tu mfano. Kwenu hapa nani huchelewa job? Lakini zikifika Mungu unasema walijua vyema Bwana. Yaani Mungu ni wa kujua. Lakini your boss, you do what? Uone mwanzo, uone vile hadi maandiko vile yanavyotuleta. Okay, wacha niendelee. Says the Lord, the Lord Almighty, is it you, O, eh? It is you, O priest, who show contempt for my name. Sasa wale wenye takana wa direct, uoga ilituingia. Wakati uoga ilituingia, sasa Mungu analaumu sana master kuliko mwana. Maana sema kwamba kwa nini wewe huko au kwa nini haukusema this is wrong? Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ni sababu unapohudumu hudumu kwa kutetemeka sana. Maana mtu yeyote mwenye anahudumu na anapenda aitwe mchungaji, hukumu yake iko tofauti na mshirika mbele ya Mungu. Na tena mtu kama huyo hata hapa duniani hukumu yake iko tofauti. Ni vile tu leo tumekuwa wangwana na wajanja, tunajaribu kuhadaa Mungu. Unajua mtu yeyote mwenye anaitwa kiongozi akikosea inatakana tumuite hapo na tuzungumze maneno yake kwa ibada kama hisia kwamba ati pastor ungeniita kwa ofisi tuongee wawili, si wawili. Maana wewe si ulikubali majukumu, sasa wewe umepita watu wangapi? Umepita kukemewa na watu wawili, unataka ukemewe mbele ya umati. Viongozi wameanza kuingiza habari. Mimi nafikiri tukifuata maandiko tunataka tufanye hivi exactly. Na kama umefanya dhambi tutamke hiyo dhambi mbele ya watu vile inaitwa jina yake. Wewe tuseme unajua ndugu hata sasa tunataka tukuaibishe hapa ndio dhambi. Na unajua by the way niliwaambia ukiaibishwa dhambi inaendanga kabisa. Kama uaibishwi dhambi inakaanga kwa mfuko yako. Unaona kama hujaaibishwa, kuna watu wanasema ona hii ni yangu, ni kweli, maana iko kwa mfuko. Na ukitaka kuitumia unatoanga kidogo utumie tena unarudisha kwa mfuko, maana ni yako.
Lakini dhambi iliyokemewa na ukaaibika, ukatafuta mahali gunia kujificha ndani ukakosa, imeenda maana hata yenyewe inaanza mwendo unajua, hey, leo wamenifumania vibaya sana. Nilifikiri hii kitu itakuwa ya chini chini, imekuwa ya wazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na vile wewe unajua vile tunapenda kusitiri na kufunika dhambi. Sio unajua?
Mm.
Tulikuwa tunaambiwa hadithi nyingine tukiwa wadogo ati hii inaitwa fisi ama nani ilipita kwa shamba kama mama mwingine wao watu hunters walikuwa wanaifuata, ikaambia mama watani huu wanisaidie, na akafunika na nyasi.
Mm.
Na hunters wakaja akamwambia, umeona hyena ikipita hapa? Akasema hata si kuona hiyo kitu. Akasema mam, uko sure? Akasema niko sure. So akapita mbio.
Ndio.
Walipofika huko mbele, hyena naye akamwambia nitoe nyasi. Ikimtoa nyasi akasema, na niko na njaa mama, na naona wewe ndio chakula changu leo. Akasema hapana. Akasema wale hunters, naye ikamkamata ikamkula. Maana alipofunika hadi ndani ya kwamba anaokoa, kumbe ameweka kwa mfuko kitu yenye itafanya nini? Itakula. Mtu yeyote mwenye kuweka dhambi kwa mfuko mpaka siku moja itamsosi. Dhambi huwa inasosi mtu, mnajua hivyo?
Mm.
Na mpaka siku ifike, hata uifanye ona, hata ukiweka dhambi 40 years, mpaka mwaka 41 itatoka. Yaani hiyo nayo ndio tabia ya dhambi. Hakuna mtu mwenye ataweka dhambi ataweke ati forever. Ndio unaweza iweka weka miaka, lakini siku itafika itakaa kama maji. Utachukua mchanga wewe kwa gunia uzuie, na itapita juu ya gunia. Now Bible inasema kwamba says the Lord Almighty, it is you, O priests, who show contempt for my name. But you ask, how have we shown contempt for your name?
Mm.
You place defiled food on my altar. Chakula ambacho ni kibovu mnaweka katika madhabahu. But you ask, how have we defiled you? So the thing here is honor. Mungu anauliza honor kutoka kwetu sisi zote, kutoka kwako na kutoka kwangu. Heshima. Na heshima tulisema ni nini? Hebu tuende kwa kitabu ya Proverbs, hiyo ndio kitabu ya mwisho, siwezi ongeza nyingine. Leo tunasoma tu Old Testament, tunasoma New Testament. Chapter 3. Inasemaje? Hiyo ni Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3. Wacha hata mimi nifike pale alafu tuone inasemaje. Alafu sasa nini itatuzuia kumaliza ibada na utakuwa umepata ujumbe? Unless kama unataka tafsiri ukuje Tuesday. Ya kuendelea sana lakini.
Amen.
9 inasemaje? Kuanzia 9. 9 na 10, hiyo ndio utasoma 9 10. Proverbs chapter 3 9 10 inasema?
Inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Sasa nikirudi hapa na nikuulize, what is honoring God? Unaweza sema tena bado hujui. Ukweli kwa hao wote. Tukisema kwamba kuheshimu Mungu ni nini sasa? Kutokana kule Mungu ameuliza heshima, na hapa naye inatuambia heshima ni nini, si ndio? Kuna siku niliwaambia kuna watu ambao wanasema mimi sijai tukana baba yangu. Sijai tukana, lakini umemtukana mara mingi sana, unajua hivyo? Maana kama unamheshimu tu bure na longi alipiga viraka. Kama unamheshimu na shati ilikatika mpaka ako na tumbo kati na ako nunua tumbo kati. Maana shati alikuwa anasongeza inakatika mpaka tumbo ikabaki nje, umemtukana tayari. Sasa wewe wakati unaposema ya kwamba oh, mimi baba yangu napenda baba, najua baba mimi sijai kosana na yeye, sijai enda. Kwa sababu nilikwambia kwamba urafiki yako na baba yako na mama yako, ili ya kwamba udhibitisha kwamba unawapenda, wapatie vitu full stop.
Amen.
Neno lingine la hapo wewe unapenda baba, ndiye ugonjwa sina rangi, hiyo ni uongo, maana ulali na unapika ugali unakula. Sasa hii ni lugha unajaribu kuleta ya utani. Wewe patia hao watu vitu, wavishe nguo, wanyweshe, waweke vizuri. Sasa ukiweka vile Mungu atakavyoweza ukiweka hapo, hiyo ndio inamaanisha kwamba una heshima kwa wazazi.
Amen.
Sababu kuna watoto wanaheshimu wazazi wao na midomo. Sasa Mungu amesema ya kwamba Hata Mungu anasema tunapokuja kwake. Unajua mimi bado kuna kitu bado inanikula. Tulisema tutaka tununue keyboard. Bwana apewe sifa. Maana hii keyboard sasa ukisema watu walete pesa zao hapa, unajua tunaanza kufikiria. Unajua kitu imenishangaza si na mimi na wewe ni kwamba kuna uwezekano kitu ya dhamana kubwa ya maelfu makumi kwa nyumba yako unaweza nunua peke yako. Sitaki watu tufanye harambee. Lakini ikifika kwa church hapa tunaweza fanya harambee mpaka movie itoke kama tunafanya harambee ya kitu. Ni kwa sababu ya kwamba heshima kwa baba yetu bado ana demand. Bwana apewe sifa. Unajua vile mimi nimeona ni hiyo kitu kingine tujue tutanunua watu wengi. Keyboard tutanunua watu wachache sana. Na tutaitana, na ukikataa nitaanza kuomba Mungu, maana hatuwezi endelea namna hii. Bwana apewe sifa. Hatuwezi endelea namna hii ati ya kwamba ati ikifika kitu ya kwamba mimi nitoe shilingi 10,000 ama 20, wewe 20, watu tumalize kitu, tunasema mpaka tung'ang'ane, tutafute 2,000, tutafute. Hatuwezi enda hivyo, piano hatutaenda hivyo. Hiyo tu ingine ndio nimekubali watu 20. Haleluya. Na wewe uanze kujiandaa kama utakuwa mmoja mwenye utanijoin, maana round hii tunaenda sacrificial ya tofauti. Si ndogo ndogo. Tunahama kwa ndogo ndogo ni kwa sababu keyboard hii ni namba. Hii ni 453. Sasa tutachukua ndugu yake mwenye anafuata, si hii. Hatuwezi rudia hii kitu. Bwana apewe sifa. Tunataka ile iko advanced vizuri. Na hiyo vitu imagine ifike mwaka ujao. Hiyo pia tunasema kuna tu wacha niende kwa mlima niombe. Ile siku nitasema tu kwamba yule mwenye ako willing na hapa ni mtu wa sacrificial. Sitaki si maana sitaki maneno ya kupikipiki watu. Maana hii maneno ya kupiki watu kuna wengine napiki wananitukana kwa moyo. Wanasema kwamba wanajua huyu jamaa yeye anapenda kuchezea pesa zetu. Sasa nimeweka hapo na hata hajaniuliza. Sasa sitakuuliza, kama tutasema tu kuja, maana tunataka kununua keyboard. Ukuje na uwe umejisemeza vizuri na kweli wewe ni mtu ambaye unajua sacrificial ni nini. Maana wakati tutaenda kununua hiyo piano, tutaenda kuangalia ni pesa ngapi. Na najua kama ni pesa kidogo ni 70,000. Kama ni pesa kidogo ni 70K. So tunataka watu ya kwanza pledges kuanzia 10,000 na si maneno ya 5,000. Maana sitataka tupange watu kanisa mzima ndio tununue piano. Nitataka tu watu kadhaa wenye wanaamua ya kwamba nao sijawahi sacrifice kwa Mungu kitu ya maana. Natoanga shilingi 2,000 nasema nimesacrifice. Natoanga tatu ni sasa tunataka twende level nyingine. Na hao watu wenye tutasimama nao uangalie kutoka siku hiyo.
Amen.
Hii si hadithi, haona tuongee na story. Uangalie hao watu kutoka siku hiyo ya kwamba ni nini itakayotendeka katika maisha yao. Maana nao wameingia katika really sacrifice. Bwana apewe sifa. Piano haiwezi baki na keyboard na keys tatu. Na unaona wewe ndugu vile amejifunga. Ona. Vile tumejifunga kijeshi, ona. Kwanza hii yangu ni ya finance, ya Minister of Finance. Hallelujah.
Amen.
This time round, yani si msisimuko, wacha tuende tuombe Mungu. Enda uombe Mungu kwa hiyo jina. Iki jambo. Tulisema hapa ya kwamba tunataka kujenga kanisa, kila mtu aende aombe Mungu. Matokeo si ndio hiyo?
Amen.
Sasa inataka uende uombe Mungu, mwambie kwamba God, yani I can't be a man. Wale watu ambaye wanataka kujisacrifice kwa Mungu. Na unajua hiyo tutatoa pesa mingi na tena kwa muda mfupi. Mtu akidanganya ati ni mingi kwa muda mrefu. Ndio sababu nimesema kwamba keyboard itaingia kwa mwezi. Latest, yani ngoja niseme kwamba mwaka huwezi ruka. Ndio nimesema mwaka huwezi ruka. Na tena tutapatia watu miezi 3, maana tunapatiana mtu miezi 3 na anaanza kusanya pesa akikula. Anakula pesa yenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua huyu deacon wakati tulikutana naye niambia hata alikuwa na bahasha ya fungu la 10, pastor sijui kama tulikuwa na hizi siku. Huyu deacon akaniambia ati bahasha ya fungu la 10, alikuwa na bahasha ya fungu la 10, akaweka fungu la 10. Tena akaanza kutoanga pole pole akikula wivu.
Inakaa tu hapo. Sasa kamwambia ndugu, we unakula mbegu hiyo ilipakwa sumu tayari. Kwa nini unakula sumu? Hiyo vitu leta huku ni ya makuhani. Haleluya.
Amen.
This year, acha nikwambie, maana kuna neno nilikuwa nasema kwamba tunataka tununue hapa. So mwaka ujao hatutaki kununua na vyombo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hatutaki kununua na vyombo, mara tununue hii, mara tuweke hii, mara tuweke. Tutafocus tu one area, maana tunataka ya kwamba tumalize, tumesema kwamba tutapaka mafuta hii area. Unajua kama wewe, unajua sikatai. Unajua vile unavyoona vitu huwezi lazimisha uone kitu, lakini wakati utasikia tumeweka mafuta kwa hii barabara, tumesema mahali popote mafuta imepita Bwana mpaka mtu atoke hapo.
Amen.
Ndio utajua mambo sasa ni mambo tofauti. Na kama wewe utasema tu acha nione, Mungu ni mwema, maana utaona. Labda will not be part of it, lakini utaona, maana Mungu naye hatatuaibisha. Haleluya.
Amen.
Kama umesikia piano unaweza kuja tu leo unakuja. Lakini kama bado unataka usubiri usubiri, lakini najua uoga, wakati nimesema 10 na uoga imeanza kuingia, si ndio? Tunasema ai milioni 10 na uanze hii sajili ikiwezekana. Hiyo mtu anaweza kweli? Anaweza. Acha nikwambie, hata si hata mtu anaweza, si hata watu wanaweza, mtu anaweza.
Amen.
Na mimi maana neno la Mungu wakati mwingine huwa linanipatianga wivu. Kuna siku moja niwaambie, nilienda nyumbani nikaangalia nyumba, sikuwa nilikuwa nimesimama, nikaangalia nyumba nikasema, Bwana unisamehe, nikaanza kuomba msamaha kwa mahindi kama nimetoa kwa mahindi. Nikasema mtu mmoja anaweza inua jengo na ikifika kwa Mungu tunakutana mpaka watu wengine wanazikwa kama bado tunakutana kufanya kitu. Lakini mtu mmoja naye anaweza kasa hii yangu na nimeweka miaka 3 nimemaliza, na unamaliza. Imagine hii strength. Kwa nini hatuweke kwamba tufanyie Mungu jambo ili ya kwamba hata watu wanapoangalia wanaona kuna Mungu na Mungu naye anapanua mipaka zetu. Hawa watu wote ni wakubarikiwa. Mtu asikudanganya kwamba ati kuna mtu wa kubarikiwa hapa nyuma. Bwana apewe sifa. Tena si baraka ndogo ndogo, unajua kuna Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua vile Mungu anaendelea kutupeleka huko mbele, hatutajaribu kuita nguo baraka tena. Maana tumevuka kuita nguo baraka. Mungu ametubariki hapo, tunaenda kitu kingine. Lakini kama utaendelea kuita nguo baraka, utadumu hapo kuita nguo, ni baraka, ni baraka. Na watu wameruka baraka 2, 3, 4, 5, 6. Maana huko leo baraka ni nini? Haleluya.
Amen.
Na najua kuna wale wanashika na wale wengine washika, na tutawashikisha tu. Ikiwa mimi ni baba kwenu, kichwa changu ki wapi? Makuhani pamoja na wana wanaulizwa. Maana Mungu alisema kwamba wana walipofanya mistake, kuhani waliwaunga mkono. Sasa ndio Mungu, hata vile Mungu anavyodili na kuhani, si vile anadili na maana huyu alikuwa wa kuelekezwa, lakini wa kumwelekeza naye ndiye alilegeza kamba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si unaona, niliona siku nyingine mtu akiambia mtu mpaka nikasema, mtu akasema kwamba tulete sadaka, akasema kwamba kama ule mwenye hana chukua mawe ulete. Sijui kama wewe ushapita. Kuna watu wengine sijui walisoma wapi na sijui shetani gani anatembelea kwa watu. Unajua once mtu amechukua jiwe na akaweka kwa ile sahani, ameroga maisha yake forever. Haijalishi kwani alimwambia, amemaliza maisha yake. Alete mawe aweke kwa kikapu ya matoleo. Ati anamdanganya staki Mungu, staki Mungu ya kwamba atakupatia. Na huyu mtu mwenye anastaki Mungu alinunua mboga jana na amekuja chai na mkate na anamwambia chukua mawe. Uone ni uchawi. So as Christians, ona Mungu katika best honor, heshimu Mungu katika level nyingine, Mungu na kuheshimu katika level nyingine. Haleluya.
Amen.
Na wale wengine muwe haraka sana, maana hakuna mtu tutaacha nje. Wale 20. Maana watu 20 ni aibu kusema ati hatujamaliza. Lakini najua kwamba tunataka twende haraka. Lakini wale wengine Mungu nao wajalie, hata mkija wanne watatu na tuwe watu wenye tuko focused. Tutaonyesha kanisa ya kwamba kanisa hii inaweza fika mahali tukiamini Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hata mimi sita relate. Sita relate ya kwamba ati oh nakuja maneno ya uoga, uoga ilitoka my friend. Haiko. Kama ingekuwa tujui tungekuwa hata tungekuwa hapa. Lakini kwa sababu uoga iliondoka na tunaendelea kudili nayo tukiendea mambo makubwa.
Unajua nimekuwa mahali mtu akisema kitu mpaka nikasema na watu wanafunuliwanga maneno mzuri namna gani, na sisi wengine tulichanganyikiwa. Ati mtu anasema kwamba kuwa na imani, kuwa na imani, hata omba Mungu akupatie pesa ununue train.
Inawezekana.
Mpaka nikasema watu wanaona mahali na sisi wengine tunaonanga hapo. Train. Na akasema kwamba hata usijali, kwanza kitu inaniongeza, usijali vile train inakuja kwa mlango yako, Mungu mwenyewe anajua vile train itakuja. Wewe omba train. Wewe omba train. Sasa wewe kama unaomba tuktuk, mtu anaomba train. Imagine train. Hiyo ilikanganya akili yangu sana. Nikasema, we have people ambaye Mungu akiwaangalia anaona hii ni big heart. Hii ni moyo mkuu, hii moyo mkuu ndio nataka. Train. Train iko na basi ngapi? Kocha ni ngapi? Ama wewe unasema hiyo ni ujinga. Unajua kuna Kristo wa kwanza anasema ya ujinga. Ujinga kuomba tena ni ujinga. Si ujinga. Huyu mtu unajua na Mungu atampatia busara na mpe uwezo kama wa kufikia mambo zaidi ya train. Ni kwa sababu ameona ya kwamba ana maono makubwa. So nataka tuombe. Mungu akujalie wapendwa. Jifunze ku exercise uaminifu kwa Mungu. Usifanye hata mimi nikastakiwa sana. Nikawa ya kwamba mbele ya Mungu, maana mbele ya Mungu unajua huwezi jitetea. Mbele ya Mungu unajitetea tu kwa kuungama makosa na kubadilisha tabia peke yake. Lakini mbele ya Mungu huwezi enda kwa tena Mungu huwezi mwendea unamwambia Mungu unajua kwa sababu watu sasa unajua kwa sababu Mungu hajui sababu. Yeye anajua neno moja kwamba I have assigned you. Sasa fanya kazi yako na uhakikishe umeifanya vile nilivyokuambia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati niliombea watu hapa kuhusu fungu la 10. Nikaombea wale wezi. Sijui kama walibadilisha wizi. Maana kama nilikuombea wewe ni mwizi na ukarudi ukatoa ile pesa yenye ulikuwa unatoa. Kwa nini ulikubali upigwe? Na Isaya huwa inasema ya kwamba ati hata sasa ati hao watu wameumia, wanataka mtu ya kuwasonga songa na kuwachoma choma na kuwafunga, hawataki mtu ya kuwapiga. Maana tayari wamepigwa. Sasa tuliomba hapa na nakumbuka vizuri. Kuna watu walikuja hapa na wazuri, nikaombea kwa wezi wa tithe nikaombea. Wale wenye walitaka kabisa nikaombea. Wale sasa wenye wanaletaka ile kitu wamefikiri nikaombea. Sasa imagine hawakuleta. Na hata walipoleta tena wakapunguza hata ile walikuwa wanaleta. Kwa nini wewe unakuwa mwizi? Ati pastor, unajua ati pastor achukue tu, alafu akichukua Mungu naye anamwambia kwa nini unaleta vitu chafu kwa madhabahu? Hiyo ndio swali ilikuwa inaulizwa. Kwa nini pastor anakubali kuleta vitu chafu? Na si hiyo peke yake, hata inatakana uwe mtakatifu. Bwana apewe sifa. Tukikuja kwa kuabudu hapa na kutumika hapa na tupate ya kwamba unajaribu kuleta mchezo, tutakufurusha. Ni kwa sababu kutumika hapa bado ni sadaka. Bwana apewe sifa. Ni sadaka ya kujinyima, badala ya anasa niombe Mungu, nitumainie Mungu niwe mtakatifu, ndio nikienda mbele ya Mungu nitumikie watu, nitumike mbele ya Mungu kwa utakatifu wa Mungu, ili Mungu kazi ya nguvu ya Mungu ifanye kazi katika maisha ya watu.
Amen.
Uwe muimbaji, uwe mhubiri.
Amen.
Na ukija na umefika umekataa utakatifu, bado ni makaa inatembea, unatembea na makaa na inawaka, ni vile tu itaanguka kwa kichwa. Imekaribia tu, iko karibu inanusia. Siku itaanguka kwa kichwa wewe huko. So na utakatifu ni must. Hiyo si kwamba tukipenda dada kuwa mtakatifu, ndugu ukipenda, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni lazima. Kama hutaki kuwa mtakatifu, basi usitumikie Mungu. Haleluya. Unajua tumemaliza hii ibada. Sasa tunapomaliza, tafakari sana njia zako. Unaheshimu baba? Heshima ipo wapi? Tusiletee Mungu, bora tulete. Na Mungu anaendelea kutulalamikia. Hata mzazi akilalamikia mtoto, ni mtoto tu mwenye ako ruined already, ndio hawezi sema hii malalamiko hainipendezi. Naenda wapi wrong yenye nafanya mara kwa mara, mama anazungumzia hapa, baba anazungumzia mara kwa mara. Kwa nini huwa anazungumzia? Basi aangalie kama ni kitu anaweza rekebisha, arekebishe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu anapotulalamikia, Anatulalamikia maana hatutaki. Anatulalamikia kwamba akisema kwamba rekebisheni njia zenu. Hata ukiendelea kusoma huko utapata anasema rekebisheni, maana mkirekebisha mimi naye ahadi zote nilizotoa katika maisha yenu nitatimiza.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So may Almighty help you. Sasa wale mimi nawahurumia kabisa ni wale ambao wanapata pesa na hiyo pesa inaishia kwa budget, yani pesa ambaye ana uwezo wa kugawa yote na hata yabaki na deni na asilete fungu la kumi, maana anasema kwamba atatoka kwa hiyo hali. Nani atamtoa kwa hiyo hali? Maana alipata akakula yote. Akasema kwamba unajua hata Mungu mahitaji yenye niko na hata deni bado imesalia. Wewe unaona atafanywaje? Sasa tumwache kwa mkono ya Mungu, si ndio? Na kwa mkono ya Mungu wewe ukiwacha unafurahi. Nataka tuombe. Mabadiliko, sijui kama ushaiomba kwa sadaka yako. Kuanzia kwa sadaka. Sijui kama ushaiomba mabadiliko kwa sadaka yako. Sijui kama ushaiomba mabadiliko kwa tithe yako, maana wakati Mungu alikubariki ni wewe ndio ulijua. Si unajua hivyo? Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alipokubariki wewe ndio unajua ukweli. Na kwa sababu tunatakana kwamba tutumike kufika mahali tutafika, tusije tukaingilia sana maisha yako, kwa sababu tunaacha wewe mwenyewe ukuwe nini? Mwaminifu. Maana uko mwaminifu kwa mchungaji, uko mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu mwenye alikuita. Maana nataka kwamba pia Mungu naye akuaminishe mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Na kulingana na vile kanisa vile linavyokaa, wewe unajua tu vile watu wanatembea. Haleluya.
Amen.
Imagine wengine hawatoangi tithe. Lakini imagine tukienda kwa sababu wanaanza kulipa chama. Sasa hiyo ndio inanishangaza tena kwa hii compound nikiona. Huanga na wahurumia. Mimi wacha nikwambie huruma yenye huwa nawaonea. Huwa nasema ya kwamba hawa tuwe tu tayari kuwashika mkono mpaka miaka yote. Ni kwa sababu hawawezi fika mahali. Kwa compound unasema una kitu tena ukatolea kwa hiyo compound ukilipa chama. Siku nyingine iko niliona watu wakilipa pesa ya merry go round. Imagine watatoa ile thing nasema kwamba elfu ya merry go mpaka uweke hiyo. Anasema kwamba Mungu atakuja baadaye. Hiyo mpaka tulipe merry go round. Ni kweli, unajua ni neno ambaye labda unajua inahitaji pastor mwenye ako na courage ndiye akwambie. Una hana courage atasema wewe unaendelea kulipa merry go round zako. Na ndio sababu pesa inafika kwa mkono, unaona ikifika kwa nyumba. So unaona ukikaa kaa ulichukua 3,000 ya fulani, ukachukua 2 ya fulani, ukachukua 1 ya fulani, ukachukua. So unakaa yote tena unasema kwamba wacha nitumainie Mungu tena hiyo wakati nitafikiwa round nyingine. Sasa round zako ni za kutumainianga tu Mungu. Hizo round umetumainia Mungu, kwani huyo Mungu hakuji? Wanachama hiyo wamewaingia sana, si? Pastor itusomee ingine hapa ati alaaniwe mwenye analeta nini? Asi tulikuwa hapa, si tuseme. Alisema atalaaniwe mwenye anaenda kwa kundi yake, ng'ombe iko yenye imesimama straight na anaangalia ile mguu imekaa namna ile, anasema hii sasa tupeleke. Hata anavuta by force akivunja hii mguu ingine akileta kwa Mungu. Lakini ile straight anaacha kwa kundi. Iko hapa. Bible inasema kwamba ati na huyo mtu afanye nini alaaniwe? Si mimi. Maandiko yanasema na alaaniwe. Maana aliona ng'ombe straight kwa mfuko yake na akachukua ng'ombe yenye imelemaa na akasukuma mpaka mbele. Vile watu wafurahi hivi ni ukweli. Na mimi nimekemewa na mimi naye nawakemea. Bwana asifiwe. Lakini nawakemea kwa upendo, si kwa chuki. Maana Mungu tena hapendi mtu mwenye anakemea wenzake kwa ubaya. Bwana apewe sifa. Mwenye ako na grudges na ubaya katika moyo wake, Mungu hapendi mtu aina hiyo. Nataka mtu mwenye atakemea wenzake katika upendo, ili tena warudi kwa Mungu katika upendo. Si ndio watoto wa Mungu? So lengo yangu si ya kwamba ati niwadhalilishe, lakini ningependa kwamba mtembee right na Mungu wenu ambaye waliwaita, kwa sababu ya kwamba tumepata kwamba kila mtu Mungu alimuumba kwa makusudi. Hiyo makusudi mpaka mtu ajialaini katika mapenzi ya Mungu, ndio Mungu amuonyeshe kusudi yenye ilifanya akaumbwa. Hakuna mtu useless hapa. Hata kama watu wa kweli wamekuita useless, hata kama watu wa watu walikuwa watu wewe si kitu, ni uongo. Uongo wa adui ambaye anakuambia hivyo ili Niliambiwa mimi si kitu, lakini wewe ni kitu. Bwana apewe sifa. Mungu hawezi umba si kitu. Mungu umba mtu purpose. Ili huyu mtu mapenzi ya Mungu yatiririke kutoka kwake atukuzwe. Hata Lazaro aliumbwa na siku moja akakufa, na Mungu akasema, Yesu anasema ugonjwa hii si ya mauti. Mungu aliumba Lazaro siku moja atakufa ili watu waokoke wengi baada ya kufufuka. So hakuna mtu useless. Wacha tuombe watoto wa Mungu. Naona mna wengine wanaanza kujificha chini ya kiti. Mimi nimesema nawakemea kwa upendo. Na ningependa tu mrekebishe ili uone baraka za Bwana. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na kuabudu mchana wa leo ni kwa sababu ya neno lako Bwana mabwana ambalo umetunenea kama kanisa. Umenena kuhusu makuhani na umenena kuhusu wana Bwana. Mfalme, kusudi lako ni kwamba ujipatie jeshi katika hawa watu ambayo watatii neno lako Mungu mwenye uwezo, hata wafikie miisho ya dunia na yale yote uliyotenda kwa ajili yao wakutanike nao. Wengine wako hapa Bwana, hao ndio watakaovunja Jehova laana katika jamii zao ambazo watu hawakufika mahali popote, bali walikuwa kuzunguka zunguka tu. Wengine Bwana watavunja barriers za limitation ambazo zilikuwa katika jamii zao. Ni kwa sababu Jehova hayo ndio uliowaumba kwa ajili yako, na hata zaidi ya yote ukawaokoa. Mungu wetu na Baba yetu, ni mchana mwema Jehova, saidie Mtakatifu mnapoendelea kutumikia na hata kuabudu, ya kwamba utuzidi kutufundisha njia zako Bwana. Heshima yetu iwe ile inayotoka katika moyo Bwana mabwana, tutakubariki na kutukuza. Naomba kwa ajili ya madhabahu haya Mungu mwenye uwezo, Bwana, najua ya kwamba unaleta mabadiliko katika mioyo yetu ya upendo Bwana, maana tunapokutumikia katika upendo hatutahesabu hasara zetu, bali tutaona gharama ulioenda, hata ukatukomboa, hata ukatufanya jinsi tulivyo miongoni mwetu Bwana. Hatukuwa watu wanaostahili, hatukuwa watu wenye walijulikana, hatukuwa watu wa kitu chochote katika mikono, tulikuwa watu wa kulia na kunung'unika daima, lakini Bwana wa milele umetukumbuka, ukatutoa katika uchochole, ukatufanya jinsi tulivyo, ili tukuinue na tukuabudu na tuwe shuhuda hata kwa wengine. Baba yangu na Mungu wangu, pokea sifa na shukrani. Wewe ni Mungu mwaminifu. Jehova, unatenda, unastahili. Wewe ni mwaminifu, mwamba wa miamba. Tukumbuke unapotutia nguvu ili tutende yatupasayo, nasi tutakushukuru hata kukuinua. Mwamba wetu na Mungu wetu, hakuna zaidi yako, hakuna Mungu kama wewe, maana unatenda na unastahili, nasi tutakuabudu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini.
Amen.